Ukifanya masiala, mke wako utampoteza. Hata huyo mtoto wako hata uona uso wa dunia. Mke wako hawezi kujifungua mpaka kuna kifungo tukiondoe. Ili afanikiwe mke wako kujifungua, kuna vitu vitatu nataka uvitimize. Lakini leo nitakutajia kitu kimoja. Ukifanikisha iko, nitakutajia na cha pili. Ukifanikisha cha pili, nitakutajia na cha tatu.
Ni kitu gani hicho mtaalamu?
Mama yako mzazi ana kifungo amekifunga katika mkono wake wa kushoto. Unahitajika ukakifungue iko kifungo, alafu urudi hapa. Nitakutajia na cha pili. Utarudi tena hapa kwa mara nyingine, nitakutajia na cha tatu. Ukifanikisha vyote, mke wako atajifungua bila matatizo.
Nadhani umemsikia kichwa ududu alivyosema.
Ndiyo, nimemsikia.
Unaweza ukaenda.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Mama yako mzazi ana kifungo amekifunga katika mkono wake wa kushoto.
Odi.
Kaka, umekuja?
Nishafika kakako.
Hasa mbona hukunipa taarifa kakangu kama utakuja?
Ungejua alonikuta, wala hata sikutakiwa nikupe taarifa. Maana huko Songea nilikotoka nishaharibu. Shamtia mimba mtoto wa Samia huko. Hapa sasa hivi natafutwa na polisi kama sisimizi na sukari. Sasa nikaona kwa nini nisije kwa mume wako tuolewe wote. Wewe hapo jina lako unaitwa Sonia, mimi nitakuwa naitwa Priyanka Chopra. Unaionaje mwamu hiyo? Yaani bora niolewe na wewe kuliko kwenda kuolewa jela huko. Nianze kufua boxer za manyampala. Mamkwe. Ai.
Ndiyo.
Lala hapa. Haya, umesogea mpaka kwenye makalio. Umefuata nini?
Na hakuna mama.
Hakuna shida, mbona umenifuata mpaka hapa? Kwa mtu mkubwa nzima unifuate mpaka kwenye makalio. Unanitafuta nini?
Dada, chumba changu mimi kitakuwa kipi hapa?
Hicho hapo kaka mwisho.
Ah, hichi. Sawa. Sasa mwamsikiliza. Naweka begi mfanyo niandalie maji ya kukoga kidogo, maana nilikotoka safari ni ndefu na safari yenyewe kwa malori. Pakiwa mle na mindizi kibao, kwa hiyo hapa na shombo ya ndizi. Sawa.
Oa. Ah, na mbona kama sura ngeni?
Nilijua tu kuwa utauliza. Ndio, hao ni wageni wangu. Na wana siku ya tatu hapa kijijini. Nimefanya usajili mpya. Hilo ndio chama la kazi.
Fresh. Sasa sikia mwanangu. Mimi kuna dini nataka nikupange. Sawa? Sasa iko hivi. Mimi nataka mkamkabe mama yangu. Najua utanishangaa sana. Mama yangu ana ilizi kwenye mkono wake wa kushoto. Mnatakiwa mkachukua hiyo ilizi, hiyo ndo kazi yenu. Hakuna kazi nyingine. Masharti, hakikisheni msimzuru mama yangu. Hakikisheni msimzuru mama yangu. Na mkimaliza kazi, kuna kumikumi zenu hizi mbili, hizo zinawatosha.
Kwa nini usitupatie sasa hivi hiyo hela?
Ah, unafeli sasa bwana. Sasa mimi nakupaje pesa wakati hujafanya shughuli mzee? Sikia, weka ugamishe, baadaye mimi nakupa hiyo pesa.
Baridi.
Kienda basi.
Hii michanga sana hii. Kisesa.
Oza.
Chuga. Baba. Let's go.
Odi. Mjomba. Mjomba.
Binamu. Vipi?
Safi, mambo?
Ah, poa, vipi?
Vipi? Nimeita sana odi sijaitikiwa. Anko ametoka ni?
Huyu kwenye kutoka hajatoka, lakini lazima atakuwa kalala ndani. Ngoja nikutie. Nilikwambia bibi.
Nani wewe anitaita hapa? Ah, Mfinanga.
Mjomba.
Vipi mjomba?
Safi shamo.
Salama salama. Wewe mbona umechelewa sana kisimani, ulikuwa wapi?
Baba, unajua hapa kisimani mbali.
Wewe ni ujinga nishakukataza. Unakaa kaa kisimani unacheza cheza ujinga hapo. Toka. Babu. Ah, mjomba.
Shamo.
Marhaba, marhaba. Habari za nyumbani?
Safi tu kidogo. Vipi zako?
Ah, mbona leo umekuja bwana? Siku zote nimezoea kuita mimi. Leo umekuja bila kuitwa bwana. Una shida gani leo?
Ah, ni kweli mjomba, lakini leo nimekuja kidogo, kuna maongezi nataka tuongee.
Ah, nyumbani ni kuzima lakini.
Ajambo, Mungu anasaidia.
Ah, sawa. Nisubiri hapo sasa.
Haya, poa.
Mjomba umechangamka mpaka umekuja kunisalimia leo. Ah, tayari sana.
Ah, bwana mjomba, mimi nimekuja kidogo hapa nina shida.
Naam.
Kama unavyoweza kujua hali ya mke wangu. Mke wangu sasa hivi hali yake ni mbaya. Na kama unavyoweza kujua mama ni mtu wa kutoka toka sana. Sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Hivyo mke wangu anakuwa mpweke sana. Anakuwa mtu wa kukaa peke yake. Kama kuna kitu labda anataka kusaidiwa anakosa msaidizi wa kumsaidia. Kilichonileta hapa nilikuwa nina ombi mjomba.
Eh?
Nilikuwa naomba binamu Latifa akakae na mke wangu.
Wewe Mfinanga bwana, naona anataka kupigwa sasa. Huyu ndo amebakia peke yake kuweza kuniwekea maji mimi naoga.
Yeye ndo anayeniandalia ugali hapa nakula. Unaona kama hivi ametoka kisimani kuteka maji. Unajua mgongo wangu huu una shida. Toka nilivyoacha kazi sifanyi chochote. Sasa ukimchukua tena huyu ataniwekea nani maji bwana? Atanisaidia nani?
Lakini mjomba, shangazi si yupo?
Ah, shangazi yako hayupo bwana, alipeleka mazao yake huko kwenda kuuza mpaka leo hajarudi. Yeye ndo ananisaidia saidia. Tena nataka umchukue bwana. Vipi bwana mjomba? Mbona unachangamka sana bwana? Nataka uniwahi.
Hata hivyo hatokaa sana.
Sawa sawa sawa.
Mke wangu akijifungua tu atarudi.
Ah. Kwa nini mke wako hajajifungua bado?
Bado. Lakini angejifungua mjomba, si ungejua.
Ah. Kwani tulivyokutana pale shambani kwa mama yako, wewe uliniambia ile mimba ina umri gani?
Nafikiri mimba ina miezi 6 mpaka sasa hivi.
Miezi 6 Mfinanga? Hapana bwana, hata kama nimezeeka lakini kumbukumbu ninayo. Nakumbuka uliniambia ni miezi 5 bwana. Sasa mpaka sasa hivi hatujaonana muda mrefu, inakuwaje hajajifungua? Ah, sawa sawa, haina shida bwana. Unajua mjomba, ukubwa ni jalala. Kwa hiyo inabidi nikubali tu, naamua kuniacha peke yangu bwana. Haina shida, wewe janja janja bwana. Umeanza mambo haya lini bwana? Ila nafurahi sana unakuwa mtoto wa dada yangu bwana. Haya bwana, nifanye kazi mwenyewe. Haya, Latifa.
Mungu wako. Nakufa. Yaani kama unaniumiza. Ngoja kwanza niwa. Ngoja. Wananiua sasa mimi. Jamani wananikaba. Ngoja na mimi nitawakimbiza tu na mimi. Na mimi siachi na mimi nawakimbiza mimi.
Toto, toto,
Unajua ukifika pale nyumbani utakufurahisha sana.
toto, mimba kichuguu.
Kwa sababu kiuhalisia sasa hivi nyumbani pale hamna furaha.
Toto,
Sana mimi nahisi wiki.
Au sio?
Na uhakika kiniona tutafurahi.
toto,
Sema mwenyewe amemisi maharage yako.
Wewe.
toto, mimba kichuguu.
Vipi? Unafahamu kwani?
Ndiyo namfahamu. Shika. Ngoja nikazungumze naye.
Najua utashangaa kuniona hapa, ila na ujumbe wako kutoka kwa Doko, kutoka kwa Kipalaingwe, kutoka kwa Kichwa Ududu au Makumazan. Kuna makosa umeyafanya.
Makosa? Ni makosa gani ambayo nimeyafanya?
Si unakumbuka uliambiwa kwamba ukakifungue kifungo alichokifunga mama yako mkono wa kushoto?
Ndiyo nakumbuka.
Umekosea kuwatuma watu. Sasa basi, tegemea maafa.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Ningependa kuwapa ushauri mmoja tu. Kama mtarizika nao sawa, kama mtarizika nao pia ni sawa, kwa sababu jambo ni la kwenu. Mimi ningewashauri kwamba huyu mama mjamzito humu ndani mumpeleke zahanati kubwa huko mjini ili akapate kujifungua kwa urahisi, kwa sababu njia ambazo tunazitumia hapa za kijijini hapa hazitoshi kabisa, kwa sababu huko mjini sasa hivi wana usasa ambao wameugundua, wanamchana tu kidogo, mtoto anatoka anauguza kidonda chake wiki mbili tatu kapona.
Mimi Bibi Chaka wakukabwa kweli bila sababu yoyote naenda kukabwa hapa pote. Mimi wananijua Bibi Chaka ni nani. Mimi wakukabwa, mimi Bibi Chaka wakukabwa kweli? Hapa pote mimi wananijua kama Bibi Chaka nani. Wanawake, wanaume, watoto wananijua mpaka mimba. Kwenda kunikaba bila sababu. Nguo yangu sioni, viatu hivi vyote hivi wamechukua. Hata kama mkijifunga sijui kininja, sijui nini, mimi sielewi. Sasa nasema hivi, mmeambunya, mjue mmeambunya, mmeyakanyaga, mmeyakoga, mmeyachamba. Nimerudi nyumbani sasa, ninakwenda tutaonana kudadadeki na wote walionikaba mimi kudadadeki. Sasa mimi kwa taarifa yenu, mpaka kima gedere nyani ananijua mimi nani. Ala,
Babu zangu mie kametoka huko makelele kibao, nikajua sasa kanakuja hapa kuchukua panga shoka kakacharange mtu. Matokeo yake ni kelele za komba pombe apate. Upuuzi mtupu. Na kwa sababu hapa hii nyumba haina mwanamume wa shoka, na mimi ndo nishafika, tanyoshana tu hapa, hamna cha mama mkwe nini. Anyway, tuachane nayo. Bwana mdogo, vipi huyu binti kaolewa huyu? Au basi tena muda basi.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
usinitafute mimi niko hapa.
Ula, ula, na favorite on this one. Tuseme ndo uvumilivu ama ujasiri Mungu amenipatia, soko mazito mambo nayopitia, nahisi kichwa kimebeba dunia. Unyenyekevu namuomba Mungu sana mpaka nalia, swala za usiku dua nazikesha, naamini siku nami atanipa njia. Nalipumbazwa kwa kelele za bati, kwa akili yangu nikamini ndo napima mvua, kumbe mwenzangu nje namnyeshea. Kikulacho kwangu hatangekuja kama kilema, ningempokea angeniliwaza. Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.